Haleluya, haleluya. Asante ndugu mpendwa, niko na furaha sana leo. Napenda kuongea nawe neno moja la muhimu sana kuhusu furaha. Furaha, furaha ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya binadamu wote, bali kuna tatizo moja ambayo mimi nimetambua. Watu kuliko kuishi katika furaha, lakini ninaona wengi sana kati yetu, wandugu, majirani, marafiki, wengi wameishi katika huzuni na wakiishi katika kilio. Na ikiwa mtu anaishi katika huzuni, sio sababu ametaka, bali mbele ya yote tutaomba Mungu ili niweze kuanza na kuomba sana. Karibu sana mpendwa. Basi tuombe. Baba yetu, Mungu wa kweli, Mungu aliye juu mbinguni, na kushukuru kwa muda huyu. Bariki neno lako Baba, ipate kwa naleta uzima, matumaini na shauku ya watu kukukimbilia. Asante Mungu, kwa maana wewe ndiwe chemchem ya uzima, chemchem ya furaha yote. Basi Baba, utubariki na ubariki neno lako, kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen. Bila ukawia, nitasoma katika kitabu cha Wafilipi sura 4 mstari wa 4 mpaka 6, na Biblia inasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen. Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi sura 4, Biblia Mungu iko anatuambia kwamba furahini katika Bwana siku zote. Ni kusema kwamba furaha ni nia ya Mungu juu ya maisha yetu. Mungu ametaka sisi tuishi katika furaha. Mungu hafurahikiwi wakati mtu au binadamu anapoishi katika huzuni. Manake kufatana na hiyo sura ya kitabu tumesoma hapa ya Wafilipi ya kwamba huzuni haitoki kwa Mungu. Huzuni na kama haitoki kwa Mungu, hiyo ni tunda inayopatikana kwa shetani. Kuishi katika huzuni haiko katika mipango ya Mungu. Huzuni ni mbaya sana. Nasema huzuni ni mbaya sana. Na wakati binadamu anaishi katika huzuni, yeye sio kusema anataka huzuni kumkujia, kwa maana huzuni inakuja kwa binadamu bila appointment. Huzuni wakati inakuja kwa maisha ya mwanadamu haikuji na kuleta appointment au rendezvous kukwambia kwamba oh, ndugu yangu, sababu naona inakuwa siku mingi, kesho nitakiwa kukutembelea. Huzuni haina ile habari. Huzuni hawezi kukupigia simu na kukwambia kwamba basi nitakuwa mgeni wako, napenda tuwe warafiki. Na hakuna mtu anaweza kubali kuwa rafiki ya huzuni. Huzuni ni kitu kinakuja kwa ghafla, ni kitu kinakuja wakati mtu atarajii, ni kitu kinakuja bila nia ya binadamu. Nakwambia kwamba huzuni ni tunda ambayo inatoka kwa shetani, na shetani eko na lengo mkubwa sana wakati anakuletea huzuni. Na wakati huzuni inakuja kwako, nisikilize vizuri. Kama niko naongea na huzuni kuhusu huzuni au furaha, mwenye kuishi katika huzuni kwa hiyo dakika anajua maana ya kitu kiko niko naongea. Huzuni inakuja, inaumiza moyo, inaumiza moyo, inaumiza moyo. Kuko watu wanaishi kwa huzuni maisha yao yote. Huzuni ni kitu kibaya. Huzuni sio rafiki ya binadamu. Huzuni inakuja kuumiza mtu kwa ndani kama vile kwa nje, na ikaingia ndani ya maisha ya mwanadamu. Huzuni haiwezi kuja kukuletea baraka. Huzuni haiwezi kuja kukuletea amani.
Huzuni haiwezi kuletea ucheke au Mswahili mwingine tunasema au kufanya utabasamu, kusmile. Surira haitakuwa kwako. Huzuni ni jambo mbaya. Nasema hivi, wenye kuishi na huzuni leo wanajua maana ya kitu niko naongea. Huzuni inakuja na nini? Nisikilize vizuri. Kuna vitu kadhaa vinafanya mtu apate huzuni, na huzuni ikaingia kwa maisha ya mwanadamu haitokaki haraka, haitoki haraka. Ni kwa neema njo huzuni itakuja, na ikija kwako inakuja ni kubomoa. Lengo moja ya huzuni ni kuja kubomoa vyote. Inakuja kubomoa matumaini, inakuja kubomoa furaha, inakuja kubomoa mipango uko nayo, inakuja kukuvunja moyo. Njo kazi ya huzuni, sababu wakati unapata huzuni hautakuwa na hiyo shauku au hiyo courage au hiyo nguvu ya kufanya hatua yoyote. Nakwambia tena, huzuni ni tunda ya shetani. Kuna vitu kadhaa kama nimesema imeletwa na huzuni. Huzuni inakuja wakati unapata habari mbaya. Nisikilize. Habari mbaya. Habari mbaya inavunja watu sana. Ona, ulikuwa mfeti, muko nacheza, mnarukaruka, mnaimba, kisha unasikia telefone ngrrr. Hey, tunapata tatizo hapo. Unaona mtu mudakika moja furaha ilikuwa nayo yote inapotea. Nasema yote inapotea. Wenyewe waishakapata habari mbaya kwa ghafla, wanajua kitu niko naongea sai. Kuna wakati habari mbaya inapokuja kwa ghafla pasipo kutarajia, unaona inavunja vyote. Nimeshaona mtu alikuwa na mzigo wake, biashara yake, sijui alikuwa anaenda wapi. Katikati ya njia kuna mtu anamletea habari kwamba ndugu yako fulani amefariki. Nikaona huyo dada akapoteza akili na vyote alikuwa navyo akatupa, akakuwa kama msazi, sababu ya habari mbaya, sababu ya habari mbaya. Wakati habari mbaya inakuja, inakuja kupoteza akili, inakuja kuvunja matumaini, inakuja kukuletea mawazo mengine, inakuja kuvunja moyo wako. Habari mbaya nayo ni silaha kubwa shetani anatumia kwa kuvunja watu wengi. Habari mbaya. Habari mbaya ni njia moja ambayo inakuja kwa ajili ya kuleta huzuni, kuingiza huzuni. Nilikwambia wakati huzuni inapata mlango kwako, haitakuya kukuletea furaha. Circumstance ya maisha, matukio ya maisha inaleta huzuni. Unaona mtu wakati umaskini unakuwa wingi, anajaribu hiki akikamata, anajaribu hivi avikamata, anajaribu. Utaona mtu anavunjika moyo, anaona basi njoo mwisho, na huzuni inapata mlango. Napenda unisikilize mpendwa. Nakwambia leo nakuja kukwambia neno linaongea furaha. Magonjwa wakati inaingia kumlango, utaona mtoto yako alikuwa anacheza cheza, kwa dakika moja mtoto anaanguka, magonjwa inakuya kwa haraka, mwili unapanda moto, kichwa kinauma, mtoto anaanza toa machozi. Sababu gani? Magonjwa. Magonjwa, kuna watu weko na wandugu yao weko hospitalini. Kuna watu walipata ripoti ya hospitali wakimwambia kwamba hii magonjwa unayo, hakuna matibabu utapata unaweza kuweza kukuponya, hauwezi kupona kwa hiyo magonjwa yako. Ninaongea hivi na wale waishapata maripoti mbaya. Inawezekana ndugu yako fulani walimwambia kwamba hiyo kansa unayo hawezi pona, hiyo HIV unayo hawezi pona, magonjwa fulani unayo hawezi pona. Na wakati unapata hiyo habari mbaya ya magonjwa fulani, Unaona kabisa pap, cerveau inageuka, roho inavunjika, matumaini inaanguka, nguvu yote ulikuwa nayo, na wengine imani zimeanguka chini kwa ghafla. Pale pale unaona mtu roho inakuwa inagonga gonga, na wengine unaona hata jasho zinatoka. Sababu gani? Amepata ripoti ya mubaya, ya magonjwa, ya kifo, ya ajali. Ajali inakuja ukuwa unatarajia, mpendwa. Kuna wengi anatembeza barabarani, wakati anaenda ghafla anapata aksida au ajali tunaita. Ndugu zako anavunjika, wengine wameumiaumia vikali, pale pale huzuni inakuja. Sikiliza nikwambie, wakati huzuni inakuja kwa maisha ya binadamu, haikuji yenyewe, inashindikizwa na machozi, inashindikiza na kukuvunja moyo, inakushindikiza na kupoteza imani yako. Napenda usikilize mpendwa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Huzuni inaondoa amani. Huzuni inapunguza hata hesabu ya marafiki. Sababu ndio maana ukiona mtu akikuwa maskini, sababu maskini na mle mtu mgonjwa sana, huyo mtu wa shida sana, anakuwa na marafiki kidogo sana, kwa maana wote wanamkimbia. Nasema wote wanakimbia. Wewe mwenyewe kupitia shida ya leo, wewe mwenye kuwa na huzuni, napenda usikilize neno la Mungu. Neno hili linakuja kwa ajili yako, kwa sababu Mungu anajua kiwango cha huzuni ambayo kinatawala roho yako. Inawezekana huzuni inakuja sababu umeshindwa kulipa nyumba yako. Inawezekana huzuni inakuja sababu ya magonjwa inatawala nyumbani. Huzuni inakuja sababu ya shida fulani, hauna pesa mfukoni. Huzuni inapata mlango sababu hata biashara yako haitembei kama kawaida. Huzuni inakuja hata katika ndoa yako, unakosa amani, unakosa furaha, ni kelele kila siku. Huzuni inakuja ndugu mpendwa, wakati umepata ajali, nimetoka kuambia hapa. Huzuni inakuja wakati unapoteza vitu vyako vya samani. Huzuni inapata mlango. Napenda usikilize vizuri, mtoto wa Mungu, neno hili la Bwana linakuja ni kwa ajili yako. Huzuni sio rafiki yako. Huzuni haikuji kwa ajili ya kuleta furaha hata kidogo. Haleluya, haleluya. Huzuni inapoteza marafiki. Huzuni inaweza na kufanya unakufa mbele ya miaka. Huzuni inaleta magonjwa, magonjwa ya roho. Tension inapanda kwa mara moja sababu ya habari mbaya. Unaona mtu anaanguka, anazimia, half dead, demi mort, mtu anakufa, mwingine anaweza kufa pale pale. Sababu gani? Amepata habari mbaya, saa mbaya, wakati mbaya, tena inakuja kwa ghafla. Mtu hakukuwa anatarajia, anapata habari inakuwa kama wamempika marto kukichwa au kuroho yake, mtu anaanguka, anapotea. Habari mbaya na huzuni. Nisikilize vizuri. Wewe mwenyewe ambaye umepata habari mbaya kwa kwenda kuambia ndugu yako au rafiki yako habari mbaya, unapasha kuwa na hekima namna ya kufikishia mtu habari mbaya. Kuna namna ya kuambia mtu habari mbaya, na kuna nafasi ya kuambia mtu habari mbaya, na kuna saa ambayo unapasha ambia mtu habari mbaya. Hautaambia mtu habari mbaya popote unamuona. Hautaambia mtu habari mbaya mahali pote eko. Kuna namna ya kumfikishia mtu habari. Na shida ingine, wakati unajua hii ni habari mbaya itamfanya ndugu yako awe na huzuni sana. Sikiliza mpendwa, usikuwe mtu wa kunenepesha shida ambayo uko unaenda kupelekea mwenzako au habari mbaya uko unapelekea mwenzako, sababu unaweza ukaua huyo mtu unazania unamsaidia kwa kupeleka habari mbaya. Tumia hekima. Kama una hekima ya kupeleka habari ya kufanya mwenzako aliyeacha, tafuta watu wa hekima ili wafikishe habari ile habari kwa ndugu yako, na mwenzako anaweza akasikia na anaweza natulia.
Lakini ukapeleka vibaya na ukaongeza mo chumvi, pilipili, tomate, kunenepesha shida hata zaidi ya vile ilikuwa. Nasema tena, unaweza ukapoteza huyo ndugu yako naye, sababu umekosa hekima ya kufikishia mwenzako habari. Nimeisha sikia watu alipewa habari mbaya, na wakati amepewa habari mbaya pale pale ameanguka, wanapeleka sasa hospitali. Unaona, ndio maana ninawaomba sana, haijalishi kiwango cha shida mwenzako alipata au gisi ya kupeleka habari, haijalishi jina ya habari utaenda kupeleka, ni lazima uwe na hekima, uwe na hekima. Hautapelekea mwenzako eko katikati ya kazi mkutumika mamashini kukata mbao, anaweza kukatika vidole, anaweza kukatika vidole. Mwenzako unajua eko unatembeza gari eko mwenyewe, barabara imekwenda mbio, unamuita kusimu, unampatia habari mbaya, utaua ndugu yako. Habari mbaya ni kama silaha, iko kama sumu, iko kama bomba, inaua watu kwa ghafla hivi. Mungu atusaidie sana. Naomba Mungu akupatie hekima. Mungu akupatie hekima, ujue jinsi ya kufikisha watu habari. Ndio maana nashukuru Mungu kwa maana kwa Mungu kuna kila siku ni habari njema. Mungu hakuwaki na habari mbaya. Hata kama akikuona njia mbaya, atakupatia ile habari na kuna gisi atakufariji na hiyo hiyo neno lake. Ndio maana tunaita neno la uzima, neno la Bwana, neno la kweli. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ni kweli huzuni inaletaka panic. Panic nishawambia mtu anapoteza akili. Nisikilize mpendwa, na wewe mwenyewe unapokea hiyo habari mbaya, unapasha kuwa mtu mwenye kujua kukontrole, kuovercome, kwenda zaidi ya habari yote utapata, kutembea juu ya huzuni, sababu ukaacha hiyo habari mbaya au huzuni kutawala maisha yako, unaweza kufa mbele ya miaka. Unaweza kufa mbele ya miaka, unaacha watoto yako, unaacha watu ambao ulipashwa kusaidia, sababu ulishindwa kushinda hiyo habari mbaya. Nisikilize mpendwa, Mungu atusaidie sana. Sikiliza, huzuni inapotawala maisha yako miaka na miaka, miezi na miezi, siku kwa siku, ni alama moja ya kuonesha kwamba hauna imani kwa Bwana. Narudia tena nikwambie hivi, kuwa na maisha ya huzuni, haijalishi shida uko nayo, haijalishi probleme gani unapitia, kukuwa na huzuni ambayo inatawala shida yako, hata magonjwa ikuwe na wewe, lakini ukaitia hiyo shida yako inakuwa kikwazo ya kuweza kuzuia furaha kutawala maisha yako, inaweza kuwa alama moja ya kuonesha kwamba hauna imani mbele ya Mungu. Wakati neno la Mungu linasema mshukuru Bwana kwa kila tukio, wakati neno la Mungu linasema mshukuru Bwana kila siku, tena anasema, nasema hivi, mshukuruni Bwana kila siku. Sababu gani? Unawazia Mungu ajui kama duniani kuna shida? Unazania Mungu ajui kama uko na shida wakati uko unaitembea na huzuni na unalia kila siku? Watu wakikusalimia habari, baba, sie ni mie ni vile vile na shida yangu zaidi, tena unajipatia hiyo shida. Sikiliza nikwambie, Mungu wako hajakufa. Sikiliza nikwambie, Mungu wako anakujua. Mungu wako anajua shida yako. Mungu wako anajua jina lako. Mungu wako anajua adrese yako. Mungu wako anajua hesabu ya nywele zako. Mungu wako anajua yote uko unapitia. Kama Mungu amejua tatizo unayo, hiyo ni alama moja ya kwamba Mungu angali anakutetea.
Kama hiyo shida ambayo unapitia leo, hiyo shida yenye kukupatia huzuni inaua wengine, lakini wewe ungali mzima. Haijalishi miaka na miezi ya shida uko unapitia, lakini ungali mzima. Ni alama moja ya kusema kwamba Mungu angali na mipango na wewe katika maisha yako. Haina wakati wa kutembea na huzuni, haina wakati wa kukumbatia huzuni, haina wakati wa kusema mimi ni wa huzuni. Nasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, huzuni haiko yako, huzuni haiko yako. Mungu alikuumba ni kwa ajili ya furaha. Mungu alikuumba kwa ajili ya ufurahi. Nasema furaha itakuwa na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu anasema furaha, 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 furaha itakuwa yako. Haleluya, haleluya. Nasema wakati inatemea, wakati umetimia wa kusema sasa enough is enough. Nimeshahuzunika kwa miaka mingi, lakini leo nakataa huzuni kwa jina la Yesu. Nakwambia kutakuwa mabadiliko, kutakuwa mabadiliko. Huzuni haina kwa ajili yako. Sema nakataa huzuni, mimi niko mtoto ya Mungu, furaha ndiyo yangu. Ni kweli mpendwa, unaweza sema oh, angalia mchungaji uko naongea vile sababu shida ile niko nayo hauijui. Ndiyo, mimi sijue. Oh, shida ile niko nayo iko mkubwa sana, ni kwa sababu haiko yako. Nitakwambia ndiyo, shida yako ni mkubwa na mie sijui ile shida yako, lakini niko na habari njema kwa ajili yako. Nasema niko na habari njema kwa ajili ya ile shida yako. Mimi sijue shida yako, lakini kuna Mungu aliye juu mbinguni anajua shida yako. Mimi sina uwezo wa kuondoa hiyo shida yako, lakini kuna Mungu aliyeumba mbingu na dunia, heko na uwezo wa kuondoa hiyo shida yako. Anaijua kwa jina. Nasema ana uwezo wa kubadilisha majira na matukio yote juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema tena, ninasema hiyo shida haiko yako, iko na siku ya kwanza na iko na siku ya kutoka. Kuna bakia dakika kidogo, hiyo shida itaachana na wewe, kwa maana Mungu wako anaishi. Nasema Mungu anaishi, Mungu wako ni mzima. Haleluya, haleluya. Mimi sijue shida yako, mimi sijue, na kwa ukweli sina hata na haja ya kujua, sababu hata nikajua mimi sina chochote naweza fanya, sina chochote naweza kutendea. Kama Mungu yeye peke anasema, na alainiwe yule yote anayemtegemea mwanadamu, bali habarikiwe yule amtegemeaye Mungu. Eko kama vile mti uliopandwa kando ya bahari, na ukipokea maji yake kila wakati, na ikitoa matunda yake kila mara. Wakati unamtegemea Mungu, wakati unamtegemea Mungu, Mungu tu ndiye na uwezo. Nasema Mungu tu ndiye na uwezo. Nasema Mungu wako tu ndiye na uwezo. Haleluya. Sijui kama kuko mtu wa kusema amen hapa. Haleluya. Sijui kama peko mtu wa kuendelea kusema amen. Haleluya. Huzuni ni tunda la shetani. Haleluya. Biblia inasema katika Galatia sura 5 mstari wa 22 au 22 na mpaka 23, Biblia inasema bali matunda ya Roho ni upendo, furaha na amani. Ni upendo, furaha na amani. Mpendwa, Mungu anafurahikiwa wakati furaha inatawala moyo wako. Biblia iko inamwita Mungu, iko inamwita David au Daudi mtu sawa na moyo wangu. Mungu alimwita Daudi mtu sawa na moyo wake. Swali yangu inakuja, juu ya nini Mungu alimwita Daudi Mtu sawa na moyo wangu. Daudi alikuwa muabudu. Daudi alikuwa mtu mwenyewe anajua kumwabudu Mungu. Daudi alikuwa mtu mwenyewe anajua kumsifu Mungu. Daudi ni mtu alikuwa na ile uwezo wa kutambua mema na mazuri ambayo Mungu alikuwa anamtendea. Na Daudi alikuwa mtu kila siku akimwambia Mungu asante. Daudi alikuwa mtu wakati akitambua anaanguka au anaingia katika dhambi, Daudi alikuwa mtu wa kwanza kwenda kumwambia Baba unisamehe. Daudi hakukuwa anavunjika moyo wakati maadui walikuwa wakimfuata. Daudi alikuwa ni mtu mwenye kutoa sifa na maabudu mbele ya Mungu wake. Sikiliza, sifa na maabudu inaonyesha alama ya furaha. Sikiliza nikwambie, unawaza Daudi hakukuwa binadamu kama vile na wewe? Unafikiria Daudi hakukuwa anapata shida katika maisha yake? Alikuwa anapata, sababu Daudi alikuwa binadamu, lakini alikuwa anajua kutupilia hiyo shida yake pembeni, lakini macho yake ilikuwa tu inamwelekea Bwana. Sikiliza, kama Mungu aliweza kubariki Daudi, nasema tena, Mungu anaweza kukubariki na wewe. Kama Mungu aliweza kumuinua Daudi, Mungu wa mbinguni anaweza kukuinua na wewe. Kama Mungu aliweza kuondoa shida katika mlango wa Daudi, nakwambia vile vile na wewe mwenyewe kunisikiliza hapa, amini ya kwamba yule yule Mungu wa Daudi ndio yule yule Mungu wako wa leo, ambaye Biblia inasema Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele, kwa maana Mungu hawezi kubadilika kamwe. Ndugu zako wanaweza kubadilika, rafiki wanaweza kubadilika, majirani wanaweza kubadilika, mzazi yako anaweza kubadilika, mchungaji wako anaweza kubadilika, lakini napenda kukwambia ya kwamba niko na habari njema kwa ajili yako. Mungu wa mbinguni hawezi kubadilika. Mungu wa kweli hawezi kubadilika. Muumbaji wa kweli ni yule yule. Kama alibariki na wewe atakubariki. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema uwe na matumaini, kwa maana baraka yako iko inakuja. Uje na matumaini, kwa maana mkono wa Bwana uko unakuja kusaidia. Saa ya Bwana imetimia. Nasema saa ya Bwana inatimia. Mungu anakuja kukukumbuka saa hii kama niko naongea na wewe. Kwa maana sema katika sauti yako ya kwamba shida yangu inaisha, nimekataa huzuni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akukumbuke saa hii. Nasema Mungu akukumbuke saa hii. Nasema Mungu akukumbuke saa hii. Oh, haleluya, haleluya. Je, kuko mtoto wa Mungu ambaye anaweza sema amen na itakuwa vile? Haleluya, haleluya, haleluya. Nakuja kuambia mtoto ya Mungu faida ya kukumbatia furaha, faida ya kukumbatia furaha. Imani ni kitu cha maana sana katika maisha yako. Ukiwa na imani itakwambia kwamba ijapo hiyo shida ninayo, shida iko kama vile mgeni anakuja na tapita naenda, lakini mimi sitaondoa macho yangu kwa Bwana. Mtumainie Bwana naye Mungu atakutendea makubwa. Mtumainie Bwana naye atakubariki. Mtumainie Bwana naye atakupa kicheko. Mtumainie Bwana naye atajenga tena nyumba yako. Mtumainie Bwana na wewe utapata amani ya kweli. Nasema mtumainie Bwana. Nasema mtumainie Bwana. Nasema mtumainie Bwana. Umtumainie Bwana. Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana hawezi kukuacha kamwe. Haleluya, haleluya. Kama Bwana hakuweza kukuacha wakati ulikuwa na shida hiyo ya zamani, unafikiria Mungu anaweza kukuacha leo? Niambie, niambie. Kumbuka kwanza vile ulikuwa zamani. Kumbuka vile maisha yako ilikuwa, mpendwa. Kumbuka vile ulikuwa zamani. Napenda unisikilize vizuri. Kumbuka vile maisha yako ilikuwa mbele. Kama Mungu hakukuacha vile ulikuwa zamani, unafikiria leo ndio Mungu atakuacha? Mungu akusaidie sana. Nasema kama Mungu akukuacha wakati ulikuwa na shida zamani, unafikiria leo ndio Mungu atakuacha? Ni kitu gani Mungu anashindwa kwa ajili ya maisha yako? Napenda uniambie, Niambie kitu gani Mungu hawezi tenda? Wewe dada na wewe kaka, na kuomba sana unipatie jibu. Kitu gani Mungu anashindwa ndani ya maisha yako? Kitu gani Mungu hawezi kutenda? Niambie, mbona alikutendea makubwa zamani? Ni nini Mungu anaweza shindwa leo? Biblia inasema yote yawezekana kwa Bwana. Mungu anaweza kukupa amani. Mungu anaweza kukupa furaha. Mungu anaweza kuondoa shida. Mungu anaweza kuondoa njaa katika jina la Yesu Kristo. Vyote vyawezekana kwake Baba. Haleluya. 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 Sikiliza vile Biblia inasema. Angalia mtu mwenye anakuwa na roho ya shukrani. Nakaribia kumalizia mpendwa. Zaburi sura 103. Biblia inasema hivi kwanza kumstari wa kwanza. Nafsi yangu umsifu Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu na vilisifu jina lake takatifu. Nafsi yangu, na wala usisahau wema wake wote. Yeye akusamee maovu yako yote. Haleluya. Mungu anakuponya na magonjwa yako yote. Mungu anakuokoa uhai wako katika kaburi. Ni kwa maana ulipashwa kufa siku moja. Wewe uliyepitia ajali siku moja, Mungu alikuepusha na kifo. Yeye aliyekuepusha na kifo, yeye alikuwa na uwezo wa kukulinda mzima hata leo. Unazania Mungu anashindwa na maisha yako? Hakuna kigumu mbele ya Mungu. Basi mimi naenda kumalizia na kuomba na wewe. Natafuta kuomba na wewe mpendwa. Napenda kukukumbusha kitu moja, ujue kwamba huzuni ni kitu kibaya katika maisha yako. Huzuni iko kama vile sumu, iko inaua maisha yako polepole. Huzuni ikapata nafasi ndani ya maisha yako, itakupatia mambo mabaya. Huzuni inafuatana na hasira, utakuwa mtu wa hasira kila siku. Huzuni ikaingia moyoni mwako, utakuwa mtu wa visasi, kisasi kila siku. Huzuni ikakuwa katika maisha yako, utakuwa kikwazo kwa watu wote, na hautapenda kusikiliza tena mtu. Huzuni sio rafiki yako. Ninakuletea habari njema mpendwa, kabla mimi kuomba na wewe. Kataa hiyo huzuni na umwambie Bwana ajenge katika maisha yako, kwa sababu Mungu akikuwa ndani ya maisha yako, huzuni itakimbia maisha yako, hata kama unapata shida. Acha nikupatie mfano mmoja huyu kabla mimi kuomba na wewe. Inawezekana siku moja nilikuwa mkutembea, nikaenda kuona mama moja alikuwa peke yake nje fasi ya baridi. Huyu mama hakuwa hata na sakoshi, hakukuwa na kitu, alikuwa na vyote vilipotea. Huyu mama alikuwa anaitwa homeless, ni kwamba ni mtu hakukuwa na makao, na maisha yake ilikuwa ni kuomba njiani. Lakini ukakutana na huyo mama, kila mara alikuwa anaonesha kicheko, alikuwa kila saa anacheka na smile, na hata utajiuliza, ukampa anafurahi, usipompa anaonesha tu furaha. Nilikuwa nikajiuliza, ni kitu gani kinamfanya mama huyu akuwe na furaha kama hii, na wakati kuna watu weko na makao, weko nafasi ya kulala, wanakosa hiyo furaha. Huyu mama hiyo furaha ametosha wapi? Hana hata mtoto. Na wakati nikaona watu walikuwa na watoto wamejaa na kutembea na huzuni. Napenda nisikilize, ile huzuni yako inaweza kuwa kikwazo mbele ya Mungu, kwa sababu wale wasiokuwa hata na mume au mke wanaonesha furaha. Ile huzuni ambayo unakumbatia inaweza kuwa kitu ya kuonesha kukosa shukrani mbele ya Mungu. Sikiliza mpendwa, nikwambie, Mungu anataka aone furaha katika maisha yako. Kumbuka mazuri Mungu alishakutendea. Kumbuka wema wa Mungu alishakutendea. Na wengi ambao unanisikia sai, ulikuwa refugee, lakini Mungu alikutoa hiyo fasi. Wewe uko unanisikiliza, Kumbuka hiyo siku uligonjwa na hata ulipaswa kufa, lakini Mungu alishusha mkono wake kwa kukupatia uponyaji. Mpendwa, kama Mungu alitenda zamani, na leo anaweza kukutendea. Mungu alikuepusha na ajali. Wewe uko unanisikiliza, unajua hiyo siku ulipaswa kufa. Hiyo siku unajua ilikuwa siku yako ya mwisho, na hata ukasema mimi ni Mungu alinisaidia. Yes, ni Mungu alikusaidia hiyo siku. Na siku ya leo Mungu anasema kataa hiyo huzuni, kumbatia furaha, kwa maana furaha ni tunda ya Roho Mtakatifu. Basi natafuta kuomba na wewe, nisikilize mpendwa, tia imani yako kwa Kristo. Najua mkono wa Mungu si mfupi. Mungu yuko na uwezo wa kukubadilisha. Mungu yuko na uwezo wa kukugusa mahali ulipo. Nitaomba maombi mafupi, maombi kidogo, lakini kwa imani yako Mungu atakutendea. Basi tuombe mimi na wewe. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, mbele ya yote ninakuja kuomba na huyu dada, msamehe na huyu baba kwa makosa yao yote ambao wamekutendea. Baba, Biblia inasema kwamba kukosa imani ni chukizo mbele ya Bwana. Baba, wamekumbatia huzuni ni kwa sababu wamekosa hiyo imani. Na ndio maana nimeomba rehema yako na msamaha iwe juu ya kila moja, na waondolee hiyo dhambi yote. Na kwa ajili ya wema na mapendo yako Baba, wakumbuke kwa shida weko napitia Mungu. Angalia, hawana mtu wa kuwasaidia, hawana mtu wa kuwapanguza machozi, hakuna mtu anayeweza ondoa huzuni katika maisha yao. Baba, wamekosa amani, amekosa kazi, amekosa ndoa, amekosa watoto, amekosa kulipa bili zake mwana au mafakturi. Baba, na shida ni mengi, na huyu eko nanisikiliza, eko na tatizo ya magonjwa. Mungu wa mbinguni, umesema tukuombe na tukuite na wewe utatenda. Baba, angalia shida yao, naomba nyosha mkono wao Baba, gusa tatizo zao na uziondoe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimesema kwa sauti ya Bwana, hiyo shida iachane na wewe sai. Nasema iachane na wewe sai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema iachane na wewe sai kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana uwe pamoja nao, neema ya Bwana iwe pamoja nawe, baraka za Bwana iwe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa imani yako ndugu, pokea baraka za Bwana, pokea hiyo amani, pokea ushindi, pokea afya njema, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Naye Mungu akutembelee sai, naye Mungu awe pamoja na wewe, naye Mungu ajapanguze machozi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, nimekushukuru kwa ajili ya neno hii, na ubariki kila mmoja ambaye anasikia, bariki kila mmoja ambaye ameamini, bariki kila mmoja ambaye ameguswa, bariki kila mmoja, hata yule anayetumia marafiki yao waliovunjika moyo video hii. Mungu, naomba mkono wako uwe pamoja nao, kwa maana nao watatiwa moyo, kwa maana wewe Mungu uko pamoja nao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen na amen.